Another day, another time. Karibu tena kwenye Mwendo Kasi Exclusives. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook, your favorite boy, the MIC Killer. Kama kawa kama kawa. Behind the camera, yule yule Mr. HD himself anaitwa John Monga. Na kuendeleza exclusive ni kwamba tumekuwa tukiona sana majumba ya wasanii wetu yakishine, yaking'ara, yakipendeza, lakini umewahi kujiuliza gharama ambazo wanakuwa wanatumia na wale watu ambao wanafanya zenyewe zile zinapendeza pia ni watu muhimu sana kwenye industry yetu. Tumeamua tupige nao story, na hapa tupo na moja kati ya mafundi, lakini katika ufundi wake pia ni mbunifu ambaye anaweza kupendezesha majengo mbalimbali yakiwemo ya mastaa mbalimbali Tanzania wakubwa sana. Unataka kufahamu ni kina nani? Here we got my brother. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Bana, fresh mzuka.
Furu kabisa.
Inaweza kuwa leo ni kwa mara ya kwanza mtu anakuona kupitia kioo cha Mwendokasi TV. Unaweza kumuelezea kwamba we ni nani na unafanya issue gani ambapo tumekutambulisha kwa ufupi?
Okay, mimi naitwa Ramrash Designer. Ni fundi wa ujenzi. Kazi yangu mimi ni ujenzi kuanzia chini mpaka nyumba inapoisha. Yes. Na deal na phase mbili. Phase ya kwanza ya kujenga, phase ya pili ya finishing. Yes, yeah.
Haya bana, tuanzie hapo. Unajua unapozungumzia finishing, kujenga wetu wengi wanakuwa wanafahamu, lakini finishing huwa inaanzia wapi?
Finishing, kuna finishing kwa njia kuu kabisa tunasema finishing inaanzia kwenye plaster. Kwa sababu plaster ndo mwanzo wa kila kitu. Yes, finishing inaanzia kwenye plaster. Yes.
Baada ya plaster inakuwa na mambo mengine sasa ya rangi nini eh?
Baada ya plaster kuna vingi ambavyo vinafuatia baada ya plaster. Kwa mfano unaweza ukaweka grili, unaweza ukafanya blundering, unaweza ukafunga gypsum, unaweza ukapiga tiles, unaweza ukafanya skimming. Vyote hivyo viko katika mfumo wa finishing, na maana vyote hivyo vinategemea plaster ipigwe ndio viendelee. Pia unaweza kuona kwenye jengo kuna wakawaka labda zile taa na vitu vingine nini, lakini vyote vile ni baada ya plaster ndio vinafuatia. Yes.
Kuna kauli moja nimekuwa nikiishi naisikia sana, watu wanasema tatizo sio kujenga, tatizo ni finishing. Why?
Tunaposema tatizo ni finishing, kuna vitu viwili. Kujenga tofali sio kazi. Kazi ni finishing. Na finishing ina vitu viwili, vitu tunavyovitaka ndani ya finishing. Tofali unaweza kulipata Tanzania, lakini unapokuja kwenye finishing, labda unataka tiles, huwezi kuipata Tanzania labda kulingana na wewe mwenyewe unavyotaka. Unaona, kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba gharama ndio inakuja kuanzia hapo. Kwa mfano siku hizi unajua tuko sana katika social media, na mtandao siku hizi unakuwa umetawala sana. Kwa hiyo mtu kabla hajaanza kujenga anafikiria kwanza nyumba yangu iweje, ana imagine kwamba nyumba yangu itakuja kuwa hivi. Kwa hiyo kile anachokimagine ndo tunakiweka kwenye finishing sasa, baada ya kuwa amekijenga kwenye tofali. Sasa hapo ndo inapokuja kuleta shida. Kwa mfano labda mtu anaona akigoogle mahali akakuta labda nyumba ndani ina tiles kali, ina rangi kali, ina gypsum decoration kali, ina taa kali sana. Kwa hiyo hapo ndo kunapokuja sasa changamoto tunaposema kwamba finishing ni gharama, ndo inakuja hapo sasa. Kwa mfano labda utanunua tiles original, utanunua labda kwa siku ya mita moja karibia 60,000 au 70,000 mpaka laki, naweza nikasema mpaka 200,000 inafika. Unapokuja kwenye taa ya ndani, hizi za gypsum au taa tu za ukutani, unaweza ukazinunua labda taa moja kwa 50,000, 200,000 mpaka milioni, japokuwa zipo pia za hela ya chini labda kuanzia shilingi 10,000, naweza nikasema hivyo. Kwa unaona kabisa kama taa moja utanunua kwa shilingi 10,000, je, nyumba yangu ikiwa na taa 100 nitanunua kwa shilingi ngapi? Ndio unaona sasa hapo kwamba finishing ndio inapokuja kuwa gharama, kwa sababu tofali kawaida ni 1000, limezidi sana 1200, limezidi mno utauziwa kwa 1500 tofali moja. Lakini unapokuja kwenye taa utanunua taa moja kwa shilingi labda 50,000. Sasa unahitaji taa 10, utakalculate hapo 50,000 mara 50,000 mara taa 50 labda ni kiasi gani? Kwa hiyo unaona hapo. Lakini ukija labda tofali shilingi 1000, nyumba inataka kugharimu tofali 3,000. Utaona kabisa nikipiga 1000 mara 3,000 ni kama milioni 3 hivi. Kwa nyumba yangu milioni 3, nikiweka tofali milioni 3 pale nitahitaji tu simenti na vitu vingine vya kuungaunga nondo labda nini na nini, mchanga, vitu ambavyo unaweza ukavimudu ukiwa labda na milioni 20, 10, unasababisha nyumba inaisha. Unaona eh? Sasa kwenye finishing ndio inakuwa changamoto, kwa sababu pale sasa unataka na wewe vitu vizuri ili unapoingia ndani au yoyote ambaye anakuja kwako ashangae kidogo, akutane na vitu amazing sana. Unaona eh? Yes.
Tumekuwa mara zote tunashuhudia watu wakiona wanashindwa kuelewa ipi ni nyumba bora. Unajua kuna watu wanaona kwamba inakuwa ni shida kidogo katika kujua pale. Wewe unaweza kuanza chini pia mpaka finishing na vitu kama hivyo. Lakini ningependa kufahamu kwa upande wako wewe na uzoefu wako wewe, ipi ambayo ni nyumba bora hata kwa mtu kuanzia, ambayo unaweza kusema kwamba hii inaweza kuanzia na gharama ya ndogo tu ya kujenga nyumba kama inakuwa simple inakuwa nzuri, inaweza kukosi how much?
Kwa nyumba zetu hizi za unajua swala kujenga nyumba ni swala moja, lakini swala la kumalizia nyumba pia ni swala lingine. Kwa mfano unaweza ukaamua kujenga nyumba lakini usimalize ukakaa. Hilo swala la kwanza. Lakini unaweza ukaamua kujenga nyumba ukasema hapana, mimi siwezi kuhamia kwenye nyumba yangu mpaka ifikie katika level hii. Kama tunavyoona baadhi ya wasanii. Ni ngumu sana kumkuta msanii amejenga nyumba alafu ikafika kiwango fulani akataka kuhamia hivyo hivyo. Hapana. Kulingana na status yake ilivyo, basi anataka ajenge nyumba amalize kabisa ndio ahamie, na finishing atafanya ya kibabe sana ili kusudi kila anayekuja aanze kusema wow, this is the house. Kwa hiyo kujenga nyumba ni swala moja, lakini kumalizia ni swala lingine. Kwa mfano mtu anaweza akasema mimi nikiwa na milioni 10 naweza nikajenga nyumba. Kweli unajenga nyumba na unaweza kuishi, lakini haitokuwa imekizi baadhi ya vitu, baadhi ya vigezo. Ila lakini ukitaka kujenga nyumba ili uishi vizuri, almost kuanzia milioni 20. Yes, milioni 20 unajenga nyumba ya kiwango fulani, unakaa, unaishi.
Inakuwa kama vipi? Yani kama vyumba kadhaa hivi. Unajua kuna kijana ambaye anaangalia hata tofali hajawahi kununua, lakini anakwambia nikipata milioni kadhaa naweza kujenga. So hiyo ya milioni 20 tuanzie kwa hapo, inaweza kuwa na vitu gani?
Kwa mfano unaweza ukawa na milioni 20 ukajenga, naweza nikasema sasa hivi kuna nyumba ambazo zina hit sana au zina trend sana, nyumba za Contemporary House. Contemporary House tunasema ni nyumba ambayo inapunguza gharama kidogo, japo sio kwa asilimia zote, ni kidogo. Na udogo wake unakuja pale kwenye mbao na bati, ndio hapo udogo wake unapokuja, lakini sehemu zingine zote ni kama vile tu umejenga nyumba ya kawaida. Sasa naposema unataka kujenga nyumba ya milioni 20, unawezaje kuimaliza? Naweza nikasema unaweza kujenga nyumba yenye rumu mbili. Rumu mbili, rumu ya kwanza ikawa ni single room, rumu ya pili ikawa ni master bedroom, ambapo pia unaweza ukaweka tu pale ndani ukachora, ukatengeneza kachoo ka public. Maana kwamba yes, ukaweka public na pia ukaweka sitting ikashare na dining, ukaweka kajiko kako ka kishikaji, ukaweka baraza yako ya kishikaji, umeona, na pia jikoni ukaweka baraza kako ka kishikaji. Yaani nyumba ndogo tu ambayo kijana mwenye milioni 20, kuanzia milioni 20, 25 anaweza akaijenga, badala ya kwenda kununua labda Kruger, ukaamua kama nina kiwanja kwa nini nisijenge? Na swala la kiwanja kuna mambo mawili. Kuna mwingine anataka kwenda kukaa sehemu ambayo kiwanja milioni 10. Yes, hilo sasa tatizo lingine, maana yake utakuwa umeua bajeti kubwa sana. Lakini kama utaamua ukanunue kiwanja cha milioni 2, milioni 3, kuna baadhi ya maeneo mengi sana unaweza kupata kwa, I mean, ardhi kwa pesa hiyo. Unaweza kupata ardhi kwa pesa hiyo. Yapo maeneo mengi sana pembeni ya mji, naweza kusema pembeni ya mji. Kwa hiyo kwa mfano ukipata labda kiwanja chako cha milioni 2, kikawa kikubwa tu, ule ukubwa wake unaweza ukatengeneza room, I mean nyumba ya room mbili kama nilivyosema, ikawa master na single room, pia ikawa na choo, I mean public toilet, ikawa na kakodo kadogo, ikawa na sitting ikashare na dining, ikawa na jiko ikashare na kibaraza kidogo na kibaraza cha I mean unapotaka kuingia sasa ile view ya nyumba, kibaraza tu kishikaji. Kwa hiyo nyumba ya design hiyo unaweza ukaimaliza kwa milioni 20. Sasa basi kuipandisha inaweza ikawa milioni 10 ikafika juu. Kwenye kupaua pale labda ukala milioni inategemea, lakini na aina ya bati. Na siku hizi makampuni ya bati yako mengi sana. Kwa hiyo ukiamua wewe uende kwenye kampuni ya bati ambayo ina gharama nafuu, ndio na wewe utakuwa umeweza kufikia, umeweza kwenda na ile target ya milioni 20. Labda tuseme umepaua labda kwa milioni 3 whatever. Kwa hiyo pale una kama milioni ngapi? Milioni 7 hivi. Kwa hiyo milioni 7 iliyobaki unaweza ukaamua nikafanya blending ya kishikaji, nikafunga gypsum ya kishikaji, nikafanya skimming ya kishikaji, alafu pia nikaweka tiles yangu ya kishikaji. Yaani tiles, unajua siku hizi makampuni pia ya ujenzi yanayouza vifaa vya ujenzi yamekuwa mengi mno. Kwa hiyo kama yamekuwa mengi, kuna option nyingi sana za material kwenye upande wa tiles, kwenye upande wa taa, kwenye upande wa kila kitu, kulingana na wewe mwenyewe jinsi unavyohitaji. Kwa hiyo milioni 20 inaweza ikaisha kwa aina hiyo.
Lakini kama unataka kujipambanua, ndio unakuta sasa mtu anajenga nyumba milioni 100, umeona, milioni 200, wengine mpaka B wanafika. Tunaziona nyumba za B, B1, B2, kali sana yani. Kwa hiyo hiyo inatokana na aina ya mtu mwenyewe au kile ambacho nafsi yako inakihitaji. Sisi tunasemaga unajua mtu anaweza akajenga akasema no, hii mimi sio dream house, ila mwingine anasema hii mimi ndio dream house. Sasa dream house siku zote lazima mtu aifanyie, aiwekee nguvu sana ili apate kile anachokihitaji. Naweza nikasema hivyo.
Sawa bana, mimi naamini kwamba mishemishe nyingi ambazo unazifanya hapa town na ni Dar es Salaam by the way, au sio? Na nje ya mikoa pia naamini tunafika. Mafundi, niongee na mimi kama fundi bana, au sio? So ni watu gani mashuhuri ambao umewahi kukutana nao ukashiriki kwenye moja kati ya kazi zao?
Mimi naweza nikasema kwenye industry hii ya ujenzi ni kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyumba, kuna baadhi ya watu wengine hawataki watu wajue kwamba hii ni nyumba yake. Na unaweza ukafanya kazi pale usimjue mwenye nyumba mpaka anapokuja kuhamia. Zipo, kuna mastaa wa design hiyo wanapenda hivyo. Lakini kuna wengine labda wananunua, wanafanya unakuta nyumba umeitengeneza, umeshiriki labda katika hatua fulani, hatua fulani. Kwa unakuta baadaye unakuja kusikia kwamba ile nyumba labda anakaa mtu fulani. Kwa mfano naweza nikasema mimi nilishiriki katika ujenzi wa nyumba ya Diamond Platnumz. Nasema kabisa, nasema hivi nisema kwa ujasiri. Lakini kipindi ambapo ile nyumba naijenga, I mean nashiriki, sikuwahi kujua kwamba anaweza akaja siku moja kukaa Diamond Platnumz. Na mimi nilishiriki pale katika hatua ya finishing. Na hatua ya finishing hiyo nasema kabisa nimeshiriki katika upigaji wa zile rangi za nje, texture color. Texture color zile za nje ndo nilishiriki. Na nilishiriki pale nikiwa naweza nikasema nikiwa pia ni fundi ambaye nimeitwa kulingana na kitengo changu nilichopewa. Kwa hiyo nilishiriki, baadaye ndo nikaja kusikia kwamba bana ile nyumba sijui anakaa mtu fulani, anakaa mtu fulani. Na huwa sometimes natamani kwenda, lakini sasa huwezi kwenda tu from nowhere kwamba nyumba fulani ulikuwa nimefanya kitu fulani basi ukaenda, kwa sababu pia umelipwa, umefanya kazi, hamna unayemdai. Kwa hiyo hiyo ni nyumba ya mtu. Kwa hiyo kuna masharti pia ya nyumba ya mtu. Umeona eh? Yes.
Sawa bana, jamaa ameshiriki bana katika ujenzi katika ile nyumba kubwa sana ambayo tuliona kina Tiffah alifikia bana, hongera sana.
Asante sana.
Umetengeneza historia fulani na wewe pia.
Yes, nasema mimi kabisa najivunia kwa sababu ile nyumba kila ninapoendelea kuiona na kuna baadhi ya vipati, yani unajua jinsi, unajua wale wenzetu jinsi ambavyo wao wanaishi kwa nani yao, kwa maisha yao kwamba ni hivi ile kamera. Kwa hiyo unakuta labda akipost hivi na ukuta ile ya kwangu bana nimepiga bana pale. Unajua zile nipiga bana ile kuta bana, da ile kuta bado inang'aa. So unajua unapata bado ile furaha kuona kwamba ulichokifanya kumbe mpaka kesho bado kinaishi. Umeona? Kwa hiyo mimi kinanipa raha sana katika nafsi yangu.
Yeah. Wanasemaga hakuna fundi mkweli zaidi ya kinyozi. Hivi ni kwa nini?
Kuna vitu viwili. Kweli changamoto ipo. Tena mimi mwenyewe kama fundi nikiwa na kazi napata changamoto kupitia mafundi wenzangu. Sasa mimi na kitu kimoja. Cha kwanza kabisa mimi ni mwaminifu. Japo naweza nikawa sijakamilika kwa 100%, lakini kwa 90% naweza nikasema najipendelea kabisa. Kwa maana kwamba mimi naweza ukanipa kazi yako nikakwambia kazi yako umenipa nitatumia labda wiki mbili. Aliyakuwa najua kabisa kazi hii nitatumia wiki moja. Nafanya hivyo kwa sababu moja. Kama itatokea changamoto yote pale katikati niweze kuendana na muda ambao nimekupa. Sasa unaposema kwamba hakuna fundi mkweli zaidi ya kinyozi, kinyozi naye sometimes sio mkweli sana, kwa sababu unaweza kwenda kunyoa akwambia maybe nina mteja nammalizia, subiri kidogo. Lakini pia akwambia bana, wewe nenda afu baadaye utakuja. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo anaanza kukuzungusha, ukajikuta kwamba kumbe jamaa naye anazingua. Umeona? Kwa hiyo kwenye maisha ambayo tunaishi changamoto zipo. Ukisema changamoto hamna unakosea, na changamoto zinakufanya ukue. Kwa hiyo naweza nikasema napitia changamoto za ujenzi, lakini ndo sehemu ya maisha yangu na nishazizoea, naweza nikasema. Kwa hiyo inaweza ikatokea umechukua kazi ya mtu lakini ukasema kwamba nitamkabidhi kesho, siku ya kabidhi kesho imefika, lakini kesho ukawa labda kuna vitu hujavimalizia. Sababu ukizungumzia kwenye upande wa ujenzi, ujenzi sio sawa na vitu vingine.
Kwa kuna vitu vingine unaweza ukafanya kesho vikashindikana kufanyika. Kwa lazima tena utaomba muda kidogo. Ila lakini najitahidi kwa 100% naweza nikasema kazi zangu zinaenda vizuri sana. Sipati lawama. Naweza nikasema naweza nikajipambanua, mimi niko wazi, naweza tembea Dar es Salaam nzima au Tanzania nzima, hamna anayenidai. Umeona, hamna anayenidai. Kila mtu tunaishi vizuri, sijawahi kimbia na hela ya mtu, sijawahi fanya chochote kibaya ambacho kinahusiana na ujenzi. Na naomba kweli Mungu safari yangu hii inayoenda nayo basi niweze kwenda vizuri. Naweza nikasema hivyo.
Bana, mtandaoni najua unakaa sana na unaangalia update kibao mtandaoni eh? Uliona ile nyumba ile ya H Baba bana, amepa mama yake. H Baba ameshachukua baraka zake mapema mama akiwa hai, lakini watu wanaongelea sana ile nyumba bana. Wanachukulia wengine poa, wengine wanaongelea kiki na nini. Sasa tuachane na kiki. Mimi siamini sana katika kiki, au sio? Huwezi kumfanyia kiki bi mkubwa. Tuongelee gharama kwa makadirio yako ukiwa kama fundi ambaye unaweza kuanza ngoma chini mpaka finishing. Naomba neno lako wakati unaipigia picha kichwani, unaiangalia na nini, ile inaweza kama cost how much? Tuanze kwanza kwa maelezo afu mwishoni unawatajia pesa.
Naweza nikasema
Kwanza umeitazama ile ngoma?
ile nyumba nimeiangalia.
Sio swala dogo.
Sasa la dogo. Ile nyumba mimi nimeicheki bana, nimeicheki, nimeona na nimekuwa makini sana. Naweza nikasema kwanza nyumba kali, hilo la kwanza. La pili pia hata aina ambayo wamepangilia rangi, zile kuta zilivyokaa za fence vizuri, ziko poa. Japo sijajua kwa sababu nimeangalia japokuwa sijajua tena kwenye kuangalia nyumba kwenye kamera na kwenda real ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaenda real ukakuta labda kuna vitu fulani hivi havijakaa poa. Lakini kwa jinsi ambavyo nimeangalia kwenye kamera, nyumba nzuri, nyumba kali.
Makadirio watu wanataka kusikia, wazee wa kununua Kluger za milioni 25 wanaacha kujenga, wanachukulia poa haya mambo. Hebu mueleze ile inaweza kama cost how much? Ndio wanachokisubiri hapo kwa hamu wasikie.
Bana hauwezi kujua mtu akiwa anafanya ujenzi alikuwa anarekodi nini au anafanya nini katika ujenzi wake. Kwa hiyo mtu anaweza kukwambia bwana, nyumba yangu imekosti milioni 100. Lakini usimbishie kwa sababu yeye tayari akati ananunua vile vitu vya kujenga alikuwa anaandika. Lakini mimi nikasema labda yes, akisema milioni 100 nafika, mimi naweza nikakubali, nakubali kwa sababu nikiangalia tiles kali, nikiangalia kuna geti kali lile, ukiangalia kikotempo ile imesimama ile mzee wangu, umeona? Kwa hiyo kuna mchoraji pia pale kala pesa, na mchoraji pale kuna wajua wachoraji wanakula mpaka milioni 10 mzee, kuchora tu. Kuchora.
Kuchora, mtu anakuwa haelewi kuchora, kuchora ni
Nazungumzia architecture. Yes, mtu ambaye anakuchorea ramani ya nyumba kwamba wewe unampa mahitaji yako, bwana mimi nyumba yangu nataka iwe hivi. Hivi ramani utanipa ramani ipi kali? Kwa hiyo yeye kulingana na vile ambavyo umemuelezea wewe, basi ndo anakupa hivyo. Kwa hiyo atakaa ataangalia. Lakini mwisho wa siku kwenye makubaliano akwambia bwana, hii ramani nakupa yenye 1 2 3, gharama yangu itakuwa labda 10 million au 5 million, nategemea na wewe mwenyewe. Na unajua siku hizi kuna mambo ya mapato ya serikali. Kwa hiyo nyumba yote unayojenga lazima pale nyuma pale nje uweke ukizi vigezo vya ujenzi. Kwa hiyo vile navyo vinalipiwa. Unaweza kuona tu mambao yamekaa, lakini mambao yanalipiwa mzee wangu. Umeona? Kwa hiyo vitu vyote hivi ukijumlisha, mtu akwambia bana nyumba yangu inafika milioni 100, usimbishie bana. Kama unataka maelezo zaidi mfuate, mwambie bro inafikaje milioni 100 hii? Hem, tupe data kwanza. Au tukague nini na nini? Bana hapa tiles labda bana hii milioni 20. Hii bana milioni hivi. Kwa hiyo ukijumlisha unaweza kukuta kweli, au pia unaweza kujumlisha kukuta sio. Kwa vitu hivyo vinategemeana.
ila pale si tushaamini bana, pale mie imeenda na kuendelea. Si mchambuzi bana, mzee wa makadirio, tushamaliza hilo, tuache ubishi mtandao, tuheshimiane kidogo, au sio?
Heshima iwepo.
Heshima iwepo kwa brother H.
Sababu unajua kujenga ni swala moja la moyo sana. Tena kwa mfano kama mshikaji alivyosema kwamba kajenga kampa bi mkubwa. Swala moja la moyo sana. Kwa mfano mwingine angejenga angeenda kumpa kwenda kumpa mchuchu, si unajua? Lakini mpaka anaamua kwenda kumpa bi mkubwa, yule jamaa akajitoa sana. Umeona? Kwa hiyo vyema sana, mimi mshikaji nampongeza. Yes.
Sawa sawa bana. Biashara zako wanapokuwa nakupata na tunafahamu kama mitandaoni pia umekuwa ukijipromote. Sijui passion ilitoka wapi ya kusema fundi ujenzi ambao sisi tumezoea ni mpaka upigiwe simu labda akijenga ya mjomba na shangazi anaweza kamuita huko. Hii ilitoka wapi passion ya kusema mimi najipromote, nafungua Instagram account na kipromote kazi zangu za ujenzi, ilikuwaje?
Mimi naweza nikasema mimi na mawazo ya kisasa sana, na mawazo yangu ya kisasa yananipeleka mbali. Kwa mfano Niliamua kuwa nafanya hivyo, kushiriki katika vitu vingi vingi ambavyo vinanifanya watu wajue kwamba nadili na nini. Baada ya kuona fursa, mimi nimeziona fursa sana kwenye mambo ya ujenzi. Kwa hichi ninachokifanya nimeziona fursa kubwa sana. Kwa mfano mimi nimeona mafundi huwa ni waongo asilimia nyingi. Kwa hiyo nikaona ni fursa, mimi nikiwa mkweli naweza nikatoboa hapo. Pia nimeona watu wanaofanya kazi nzuri wako wachache sana. Kwa mimi nikaona hilo nalo fursa, hilo la kufanya kazi nzuri nao ni fursa. Pia nikaona nikiweka pale katika, nikifungua ka account ka Instagram, nikawa naweka tu picha zangu pale kwa chini mbali kwa kwenye simu ambazo muda wote inaweza zikapotea. Nikiweka pale mbona safi tu. Kwa nilianza hivyo nikaweka weka, nikaona baadaye wateja wananitumia, wanachukua pale picha zangu wananitumia, wananiambia mimi nataka kitu kama hichi bwana. Kwa hiyo nikaona kumbe ninachokifanya watu wengi wanakifanyaje, wanakielewa. Kwa hiyo nikawa nazidisha na naendelea kuzidisha. Kwa hiyo naweza nikasema nina wateja na wateja wengi wa kufanyia kazi zao, na wateja hao nawapata pia ni kwa sababu uaminifu, kazi nzuri na kazi nzuri naweza nikasema, na vitu vingine vingi ambavyo vina conclude vinakuwa vinaingia hapo, naweza nikasema. Yes.
Sawa sawa bana, mimi naamini kwamba mengi sana tumeshayazungumzia pia. Lolote ambalo sijakuuliza ungependa kuliongea na jinsi ambavyo wanaweza kupata pia.
Bwana, mimi naitwa Ram Rashid Designer kwanza, ni mtaalamu wa ujenzi. Nafikiri wanaofuatilia mambo ya media watakuwa wameniona katika television tofauti tofauti. Kwanza utaniona katika kipindi cha ujenzi kupitia East Africa. Pia pili nina account pale Instagram ambayo pia inajulikana kwa jina la Ram Rash Designer. Ukifika hapo utakutana na namba yangu, utakutana na mawasiliano yangu yote pale katika mtandao huo. Na pia pili, kitu ambacho napenda kuambia jamani, usije ukaona labda kwenye TV, ukaona sehemu fulani ukajua jamaa na magharama makubwa. Mimi ni mtu mmoja simple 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 kabisa. Unaweza kusema, ah, jamaa kamuongelea mshikaji, kamuongelea bro labda I mean Diamond Platnumz kwamba sio swala dogo, mshikaji vitu anavyofanya anafanya makubwa sana, alafu mshikaji kamuongelea, yani jamaa kapiga show pale, na jamaa atakuwa gharama sana. Hapana, ile nilipiga ni sehemu tu ambayo nimekwambia, ni sehemu ya maisha yangu nilipiga, na nilipiga kwa watu wengi, sio pale tu na sehemu zingine. Hiyo hainifanyi mimi ni kuwa expensive sana kulingana na kile nilichokifanya. Hiyo inanifanya mimi niweke historia tu kwamba kazi yangu zinaishi, sababu kuna kazi zingine huwezi kwenda kulingana na mazingira, na kuna kazi zingine huwezi kuziona kabisa, lakini kwa kazi ile pale inaonekana anytime, kwa sababu mwenyewe tu anapost na nini, kwa vile anapoposti na sisi tunakuwa tunaona kwamba bana, jamaa kaposti kaegemea ukuta wangu mwana, mkuta ni wa kwangu ule, nimegonga mimi, si unajua.
Yeah, so namba za simu au vipi?
Namba yangu unaipata pale Instagram, lakini pia naweza kukutajia namba yangu, natumia namba ya 0657 118 380, au unaweza ukanipigia pia katika namba nyingine ya 0657 53 22 37. Hiyo ni namba yangu nyingine. Kwa hiyo na namba hizo mbili tu muhimu sana. Hizo namba nipigie muda wote, asubuhi, mchana, jioni, usiku, unanipata katika namba hizo.
Ina noma. Na imani pia Diamond Platnumz kaisha kuona na amekukumbuka pia. Licha hata kukukumbuka pia lazima kuna kitu atakuwa kikiangalia pale. You never know, unaweza ukapelekwa mkamalizia zile 5% zilizobaki za Wasafi Tower. You never know, au sio?
Kuna vitu vingi. Kwa mfano juzi kuna siku nilipita nikaona kuna baadhi ya kuta nini za fence zime kidogo zime, unajua kulingana na mvua zilizopiga piga hivi nini kama zimechafuka, na nyumba unajua inahitaji renovation kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo nafikiri akichekecha chekecha kuna huku labda inaweza katokea.
Utasikia si jukumu la mwenye nyumba bana, hebu mwache. Au sio? Haina noma. Thanks for your time sana brother.
Poa mwanangu.
Bana mzuka. Hiyo ndio Mwendokasi TV na hivyo ambapo si ufanya kila siku each and every day. Jukumu lako wewe ni kusubscribe hapo chini, ku like, comment na kushare kwa wanao pia waweze kuyajua mazuri haya pia. Straight kutoka hapa Sanara Grill, Palm Village, Mikocheni, Dar es Salaam, nyuma ya kamera wa JM John Mwonga, mimi naitwa Kide the best, KIDE the best. Thanks for your time.